Niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa shukrani kwa kupata fursa hii ya kusaini mkataba wa msaada ambapo Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapatiwa kiasi cha euro milioni 9.4 ambazo ni sawasawa na shilingi za Tanzania bilioni 24 kwa ajili ya awamu ya pili ya programu ya Panda Miti Kibiashara. Hiyo ndo programu ambayo tunapewa msaada na serikali ya Finland. Fedha hizi shilingi bilioni 24 zote ni msaada. Ni serikali ya Finland wameamua kutusaidia sisi Tanzania kama marafiki wa muda mrefu tangu mwaka 1960. Umemsikia kaimu balozi akisema duniani kote nchi ziko 180 na kitu huko, lakini wana marafiki 80 tu na Tanzania ikiwa ni mmoja wapo. Mheshimiwa Kaimu Balozi, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninapenda binafsi kukushukuru wewe na kupitia wewe serikali ya Jamhuri ya Finland kwa msaada huu muhimu ambapo umekuja kwa wakati mwafaka kwa ajili ya sekta yetu ya misitu. Aidha, ningependa kutoa shukrani kwa msaada wa euro milioni 19.5 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 49.8 zilizotolewa na serikali ya Finland katika kipindi cha kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2018 kwa ajili ya awamu ya kwanza ya programu hii. Mheshimiwa Kaimu Balozi, programu hii ya upandaji shirikishi wa miti awamu ya pili ni mojawapo ya vipaumbele vya juu katika ajenda ya maendeleo ya serikali yetu yenye malengo ya kuleta maendeleo ya kijamii pamoja na kiuchumi kwa wananchi wetu. Lengo kuu la programu hii ni kuchochea upandaji miti endelevu na jumuishi kwa ajili ya kuchangia katika ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini. Labda hapa nieleweke vizuri, kipindi tukiwa tunawahamasisha wananchi wetu wapande miti, mtakumbuka tunavuna miti mingi sana kwa mwaka na kwa siku.
Tanzania is that our own economy relies so much on forestry. It was so in the past, in the 19th, for a small moment, it looked like it's losing its hold. We had a Nokia, but these Nokias come and go, but the forests remain. And again, actually the sector has been very, very innovative, and again, the share of revenues coming from forestry are getting bigger these days. So I think this experience of our own in a difficult conditions, you can imagine that in our country, it takes, when I plant a tree, it takes 80 years before somebody harvests. So it's not my son. With good luck, my grandson may harvest, but most probably his son. So it's a very long and slow growing economy, but we do it anyway. So here you can get the tree harvested in 12 years. But even 12 years is a long time for a poor farmer. And actually the whole project that we signed today is to help the poor farmer families to be part of the lucrative business of tree plantations.